Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, bado tuko katika jiji la Lamu na hapa niko kwa maskan. Msimamizi wa maskani kama hii ni ndugu yetu Mahfudh, na tulikuwa tukizungumza hapa akiniuliza labda nimekuja Lamu kwa sababu nini, nikamwambia moja kwa sababu ni kuja kuangalia ni namna gani tutaweza kuwaokoa vijana wetu na majanga mbalimbali. Miongoni mwa majanga hayo ni haya majanga yaliyotokezea juzi na si juzi, yashatokezea hata siku za nyuma, watoto wetu kukatana katana na mapanga. Basi nikataka kabla hatujafika kwenye mikutano hiyo ambayo inshallah itaanza kesho, nimetaka labda yeye anipe fikra tutafanya nini ili tuweze kuwaokoa vijana wetu na majanga kama haya, au ni sababu gani zilizowafanya haswa kijana aweze kutukua kisu au panga kumkata kijana mwenzake, ambao kwamba sisi ni damu moja, dini moja. Vipi mtu aweze kunyanyua mkono wake na silaha na kudunga mwenzake ambao kwamba yuko katika dini moja, damu moja, rangi moja?
Wallahi, watu wamejisahau. Haya mambo hayakuanza ghafla. Wanawake wakiwa na mimba wamejisahau kwamba kila kile ambacho wanakiangalia wakati yeye ana mimba, mtoto anachukua. Licha ya mimba, hata baba akiwa atakuwa na stimu akatembea na bibi yake, ile tone la kwanza la kushika mimba ikiwa ni la stimu, basi ule mtoto naye pia anakuwa kama stimu. Na haya mambo yanakubalika hata wasiokuwa Waislamu, wazungu, makafiri hawatembei na wake zao wakiwa tayari wako kwenye stimu. Na kina mama pia nao wakiwa wajawazito hawatumii vitu vyovyote vya uraibu, wakichelea kwamba ule mtoto ataathirika na ule uraibu. Leo sisi Waislamu tukiwa tayari mabibi zetu wako na mimba, tunaangalia vipindi, tunafanya mambo tofauti, na baada ya kuwazaa wale watoto pia tunafanya mambo ambayo hawafai kuyaona. Sisi waonekana kwamba vile mtoto wa mwezi wa kwanza wa pili haoni chochote, lakini mtoto atakuwa zile athari. Kwa hivyo hayo mambo hayakuwa kwa watoto ni msadafa tu imetokea, bali yako kuanzia kushika mimba kwa yule mama mpaka kuzaliwa kwa mtoto. Hizi athari haziwezi kunena kwamba watoto hao tukiwazaa ati tunawapeka kwenye tahfidhi Qurani, ati tunawapeka madrasa. Watoto tayari damu yao, nyoyo zao zimeundwa na mambo ya uraibu, ndipo haya mambo kisha sasa yakawa namna hii. Kwa hivyo si sadafa tu imetokea kwamba watoto wapigana kwa mapanga, mbali watoto nao pia wakiwa tayari wana umri wa kuangalia hizo vipindi, wanaangalia na tayari wanatokuwa zile athari kwa kila wanachoangalia nacho wanaitia kwenye practical. Kuna na msukumo pia wa hayo madawa ya kulewa. Kwa hivyo tusiamue kunena kana kwamba ati dawa ni watoto tuwaondoe duniani. Sisi lazima tujue sosi haya mambo ni mama na baba. Mtoto kabla hajazaliwa ndani ya tumbo atakuwa hizi athari ambazo sisi tuzifanya na tuziona. Kwa hivyo serikali iangalie kwa makini haya mambo ni nini, wasiketi wakafikiria kwamba kumaliza kwa watoto ndio dawa. Utamaliza watoto na watazaliwa watoto sampuli hiyo hiyo siku zote, maadamu sisi tumesahau kwamba mwanamke akiwa na mimba zamani alikuwa akisoma ile surati Maryam. Mtoto huzaliwa na tabia nzuri, na wakijaribu wazazi pia kuangalia vitu vizuri, adhkari, salatu ala nabii. Kwa hivyo tuangalie, turudini nyuma kuangalia sababu nini.
Tumepata faida kubwa kwa upande wa ulezi, upande wa malezi, ya kuwa malezi ya mtoto yaanzia kabla hata mume hajapata mke, mke hajapata mume. Katika kuchaguana, Mtume ashatufundisha ukitaka kuoa uchague mke gani, Na ukitaka kuolewa uchague mume gani. Na baada hapo pia baba na mama wajaribu wao kuwa ni qudwatun hasana, yani kuwa ni kiigizo chema, kwa sababu kila wanachokifanya basi ujue ya kuwa kina athari kwa mtoto wako kuanzia kwenye tumbo la mama. Labda tosha. Shukran, barakallahu fikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.